Yeah, so kama unavyoelewa kwamba sasa hivi au siku hizi ni kwamba watu wengi sana wameingia katika mitandao ya kijamii kwa lengo moja tu la kutafuta likes, followers, umaarufu na vitu vingine kama hivyo, na hii ni moja kati ya sababu ambazo zinapelekea watu wanavuka mipaka na kufanya vitu vya ajabu ajabu huko katika mitandao ya kijamii. Sasa wadada wamekuwa wakichochea, sio wadada tu, watu wengi ambao wanatafuta umaarufu kwa nguvu mitandaoni wamekuwa na hii tendency ya kuchochea swala zima la mmomonyoko wa maadili. Yani swala la mmomonyoko wa maadili ni moja kati ya vitu ambavyo serikali inapambania kuvipigania kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha kwamba wanalinda swala zima la watoto kutokuwa exposed na content ambazo zinachochea mmomonyoko wa maadili katika nchi ya Tanzania. Sasa kuna huyu bidada ambaye hajafahamika jina lake ni nani, lakini moja kati ya kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba amepata umaarufu mtandaoni kutokana na hii video ambayo amezungumza kuhusiana na kwamba yeye akipata mwanaume ambaye anamjali, anampa pesa, basi atakuwa anampa speaker. Moja kati ya vitu ambavyo vimeleta controversy huko mtandaoni kutokana na hii kauli ambayo huyu bidada ameizungumza. Lakini pia mwanzoni au awali alipata umaarufu, maana hii video ilienda viral na ilipostiwa katika page nyingi sana mitandaoni, lakini sasa hivi tunaweza kusema kwamba kimemlamba baada ya mheshimiwa waziri wa maendeleo ya jamii pamoja na jinsia na makundi maalum Dorothy Gwajima kuingilia kati swala hilo, kwani ni moja kati ya vitu ambavyo vinachochea mmomonyoko wa maadili. So nataka hapo msikilize bidada mwenyewe jinsi ambavyo alivyojielezea kuhusiana na hiyo situation ambayo imemtia matatizoni kwa namna moja au nyingine.
Hela. Ananipa kila mwanaume ananipa hela. Ananipa kila kitu. Imetokea siku ananiomba kinyeo. Mimi ni nani nimnyime? Mimi ni nani nisimpe?
Yeah, so hii ndo video ambayo imeibua mjadala huko mtandaoni na wadau mbalimbali wakaja kuweka maoni yao. Wengi wao wakawa wamemtagi mheshimiwa waziri aweze kuiona ili afanye maamuzi kuhusiana na hii tabia au hiki kitu ambacho huyu bidada amekifanya. Umeona bwana eh? So hapa kwenye hii video baada tu ya kupostiwa ni kwamba wadau walikuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Shafi anasema kwamba wazazi wake walishamwachia Mungu. Kuna mwingine amesema kwamba bwana astaghfirullah, mwingine ameandika sad, mwingine amesema kwamba bwana tuwe tunaomba sana, tunaombea watoto wetu. Kwa mtu anasema bwana jamani tulale, anasema kwamba bwana jamani tulale kunguni wapate chochote kitu, ishakuwa usiku sasa hivi. Mwingine anasema bwana mtihani mzito, Allah atunusuru waja wake. Watu wengi sana kiukweli wameonyesha kama vile hawajapendezwa na kauli ambazo huyu bidada amezitoa mtandaoni. Sasa kufuatia kwa video hiyo kusambaa mitandaoni, bwana Mheshimiwa Dorothy Gwajima ameingilia kati swala hilo baada ya kuposti screenshot ya video hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, alafu kisha akaweka maelezo pale chini akaandika kwamba huyu ni nani na mpataje, maana kama anayoyasema sio AI basi tunahitaji kwenda kukarabati akili yake. Alafu sasa anaanza mkakati wa pia vile vile kuwatafuta na wazazi wao pia vile vile na wazee wa mitaa na vijiji vyao na viongozi wa dini ili tushirikiane kujadili watu wa aina hii anasema kwamba tushirikiane kujadili watu wa namna hii walizaliwa wakati na hitilafu gani, kwani ameuliza hivyo Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima. Akaendelea kusema kwamba na ipi ni mikakati yao, hii itaenda sambamba na hatua za kisheria vile vile kupitia dawati la jinsia polisi. Kwa hiyo bwana Mheshimiwa Dorothy Gwajima bwana aliamua kumfungia kazi huyu binti kuhusiana na hiyo content ambayo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram. Na huyu bidada anaitwa Asnat Cute 5 kupitia ukurasa wake wa TikTok ndipo huko ilipoanzia hii video kwenda viral. Lakini hakuishia hapo, Mheshimiwa Dorothy Gwajima akaandika tena kwamba haya sasa niambieni, nampataje huyu, jina lake, simu yake, anaishi mkoa gani, wilaya gani, kata gani, mtaa na kijiji gani, ili nianze kuwapigia serikali ya mtaa wao.
Sasa kutokana na kauli hiyo ambayo Mheshimiwa DOROT GWAJIMA ameitoa ni kwamba moja kwa moja page mbalimbali zikawa zimeingilia kati kwa ajili ya kuposti na kusambaza taarifa hizo ambazo zimetolewa na Mheshimiwa DOROT GWAJIMA dhidi ya huyu bidada. Alafu hapa kwa mfano kuna page ameandika kwamba Gwajima akemea lugha chafu katika mitandao ya kijamii, wahusika kusakwa. Wameandika hapa kwamba waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum DOROT GWAJIMA amekemea vikali tabia na vitendo vilivyofanyika kupitia mitandao ya kijamii ambavyo ni kinyume na sheria na maadili ya Kitanzania, huku akisisitiza hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba bidada huyu ambaye aliyefanya content ambazo zisizokuwa na maadili amekuwa akisakwa na Waziri DOROT GWAJIMA. So wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na maamuzi au hatua za kisheria ambazo Mheshimiwa DOROT GWAJIMA ameamua kuzichukua dhidi ya bidada huyu. Hapa bwana, kuna watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna huyu hapa ameandika kwamba bwana, hawa watoto wa 2000 wana tabu sana. Mwingine anasema kwamba bwana, wakifikia huko ndio watajua kama Gwajima ni polisi au. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hongera sana mama, jamii bora inajengwa na sisi wenyewe. Asante kwa kuendelea kulitakasa taifa. Ehe. Haya, mwingine huyu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, umetisha sana mama, naona kweli kazi unaipiga. Kuna mwingine anasema bwana, hayo maudhui mbona mimi sijayaona. Kuna huyu hapa anaitwa Isa Omari amekuja hapa amesema bwana mama, kuna Pipitida, kuna Sofia Meloa, kuna Kungwi Tanga Raha. Wote hawa bwana wanahujumu uchumi wa nchi, hawatoi risiti baada ya kutoa huduma. Akamtagi hapa pia Anko T yupo kwenye matibabu ya akili, anaelekea kukaa sawa, huyo mwacheni amalizie tua yake. Ameandika hivyo baadhi ya wadau huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kimetokea, na wadau wenyewe pia wameenda kucomment katika page ya Mheshimiwa DOROT GWAJIMA kumnotify kwamba kuna wengine pia nao pia natakiwa washughulikiwe. Wengine wamekuwa wakiendelea kumtia nguvu au kumsifu Mheshimiwa DOROT GWAJIMA kwa kile anachokifanya, kwani wengine hapa wamesema kwamba bwana, binti huyu bwana ameshaingia kwenye mfumo sasa, serikali waendelee hivyo hivyo kuwa makini na matumizi ya mitandao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia hebu tuambie kuhusiana na hiki ambacho binti huyu amekifanya, ni hatua gani ichukuliwe, una ushauri gani, una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.